Malaika, ikiwa ni sehemu ya mwisho, tunakwenda kulifunga daftari letu la simulizi hii nzuri inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, iliyoandikwa vyema na mwandishi wetu Elienea Seti Mbwambo, ikiwa ni sehemu ya 22. Nimekwisha. Historia imeshakamilika. Hakuna tena sababu ya kuendelea kufanya siri penye ukweli tena uliojijenga ndani ya mioyo ya viumbe katili waliojawa na chuki. Hakika nimeamini rafiki wa kweli ni moyo wangu. Akida alimaliza kuzungumza na kujikuta akizunduka kutoka katika dimbwi zito la mawazo lililokuwa limemtawala kwa wakati ule. Alianza kuangaza macho yake huku na kule. Alikuwa akimtafuta bibi yule mkongwe, lakini hakufanikiwa kumuona. Wazo pekee lililotawala akili ya Akida lilimjia na kuamua kutoka katika eneo la hospitali. Alielekea moja kwa moja mpaka katika famasi iliyokuwa jirani naye, akanunua sirinji pamoja na sindano na baadhi ya madawa, kisha akarejea kwenye gari yake, akaifunga vyema na kuketi kitako. Kisha akaanza kuchanganya dawa moja baada ya nyingine. Baada ya muda kidogo, akapata sumu ambayo alihisi ni sahihi katika kukamilisha mpango wake. Akawasha gari yake tayari kuanza safari ya kurejea hospitali. Naye alifika moja kwa moja na kuelekea katika chumba maalum alichokuwa amelazwa Saliha. Alisimama wima huku akimtizama. Alishika sindano yake vyema, kisha alinyunyiza dawa katika lile dripu, akaichoma na kubonyeza dawa. Baada ya dakika kadhaa, sumu ilianza kutembea katika mwili wa Saliha. Saliha alianza kutetemeka na kupumua kwa shida. Ndipo madaktari wanafika na kuanza kumshughulikia, kujua ni tatizo gani zaidi lilokuwa limemsibu Saliha. Wakati madaktari wengine wakiendelea kushughulikia Saliha, mganga mkuu aliamua kwenda na kuelekea mahala ambapo alikuwapo Akida. Alipofika alimkabidhi barua. Huu ni ujumbe ulioachwa na Saliha. Daktari alimpatia Akida barua na kuanza kupiga hatua kuondoka. Wakati huo huo, Akida akiwa katika tafakuru juu ya barua ile, anakuja daktari mwingine kumfikishia taarifa. Kaka samahani, wewe ndiyo Akida? Ya, bila shaka, alijibu Akida huku akiwa anatazamana. Daktari aliendelea kuzungumza na kumwambia, tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana. Saliha hatupo naye tena duniani. Taarifa ile haikumshangaza sana Akida, kwani alijua alichokitenda kwa dakika kadhaa zilizopita. Dokta aliondoka na kumwacha Akida akiwa peke yake. Tabasamu la dharau lilichukua nafasi yake. Lipsi ziliachiana nafasi kama mtu aliyekuwa akijipatia pongezi kutokana na kazi aliyoifanya. Wakati mambo yote hayo yakiendelea, akili ya Akida ilifanya kazi na kukumbuka kuwa alipatiwa barua. Macho yake alirejea mkononi na kuitazama. Akanyosha mkono wake tayari kuisoma. Aliifungua taratibu, kisha akaketi kitako katika benchi, naye akatulia tuli ili kupitia kile ambacho kilikuwa kimeandikwa katika barua ile. Akida, najiona mpuuzi, mwanamke ambaye sikuwa na huruma mbele ya mume wangu. Kujisahau ndiyo pigo lililopoteza dira maisha yangu. Maneno ya dharau, kejeli, mateso na vituko pamoja na visa vya kila kukicha ndiyo mbio zilizonipa huzuni pekee kama zawadi ya ushindi. Nisamehe sana, maana msamaha ndiyo neno pekee ninalopaswa kulitamka kwa sasa. Akida mume wangu, upatapo nafasi ya kusoma barua hii, iwe kama ni njia kukuonyesha ni kiasi gani nimeumia kwa muda wote huo nilioipoteza furaha yako. Sikutegemea kama mwisho wangu ungekuwa mbaya kiasi hiki. Aidha, na kupongeza kwa muda ulioupoteza kwa ajili yangu, na kushukuru kwa kipindi chote hicho ulichokitenda kwa ajili ya kulinda tabasamu na furaha yangu. Sikujua kama mechi ninayoicheza haya ndiyo matokeo yake. Ukweli ni kuwa mtoto aliyekuwa tumboni mwangu ni mtoto wako, na ulinipatia katika mwangaza hafifu ndani ya chumba kilichotawaliwa na kiza totoro. Akida, ulikuwa umelewa sana, na nakumbuka tulifanya mapenzi. Kwa bahati mbaya ulinipatia ujauzito, na ndiyo chanzo pekee cha mimi kuingia katika mchezo uliochezwa. Niliteuliwa mimi pekee baada ya kujulikana kuwa nina kiumbe chako tumboni, na lengo lilikuwa ni moja tu, kukudhulumu na kukupa kilema cha milele. Si kilema kingine, ni umasikini. Ila hapa nilipo, hakika nimekiri nimefeli. Akida, ukweli ni kwamba nakupenda sana mume wangu. Ninaomba unisamee, ila chanzo cha mambo yote haya ni baba yako. Mimi ninaitwa Malaika, sio Saliha kama unavyozani. Muda wote huo Akida ndo anatoka katika kina kirefu alichokuwa amezama, ila chanzo cha mambo yote haya ni baba yako. Maneno haya yaliendelea kuzunguka akilini mwa Akida. Sasa Akida anapata jibu rasmi kuwa mzizi wa matatizo yote haya ni baba yake. Alipatwa na hasira na kuamua kutoka pale hospitali. Alianza safari ya kurejea nyumbani. Alifika na kumkuta baba yake akiwa amelala sebleni, huku akisoma riwaya mbalimbali zilizoandikwa na Elienea Seti Mbwambo. Aliita kwa sauti, "Baba." Baba aligeuka huku akiwa na tabasamu. Akida alianza kumweleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho juu ya mambo yote aliyoyafanya kwake. Baba alitoa jicho la mshangao huku akijiuliza maswali, amejuaje mtu huyu? Baba, najua unajiuliza nimejuaje mambo haya, ila usijali. Kumbe mke wangu ni malaika na ulilijua hili kabla, lakini hukuwahi kuniambia. Eti Saliha, mkafunga mboni na akili zangu. Haina shida, wakati wako umekwisha. Akida alinyanyua kiti na kuelekea moja kwa moja na kumpiga nacho baba yake katika upande wa utosi. Baba alianguka chini na kuanza kutapatapa, kisha akapoteza maisha. Huu ndio mwisho wa ubaya. Hakika mwisho wa ubaya ni aibu, alijisemea Akida na kujikuta nguvu zikimuisha. Taratibu alishuka na kuketi chini. Na huo ndio ukweli jinsi ulivyo. Alionekana Akida akiwa kizimbani, huku machozi yakimtoka katikati ya mboni ya macho yake. Hakimu aligonga nyundo mezani na kuamuru Akida kupata hukumu. Alipata adhabu ya kutumikia miaka 30 jela, huku ikiambatana na adhabu kali kwa wakati wote huo atakaokuwa akitumikia kifungo. Askari alimchukua Akida tayari kumpeleka katika gari maalumu la wafungwa, tayari Akida kwenda kuitumikia adhabu yake. Tumemaliza simulizi yetu nzuri ya Malaika Iliyosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, iliyoandikwa na mwandishi wetu Elienea Seti Mbwambo. Ili kuendelea kupata simulizi zetu, usiache kusubscribe katika chaneli yetu. Asanteni.